Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Jambo na karibu.
Kwenye Shamba Shape Up.
Leo tuko katika kaunti ya Baringo, lakini hatutachimba migodi,
Na tunatafuta dhahabu. La, tutaangalia juu angani
manake hii ni dhahabu tofauti.
kutoka kwa nyuki wa Baringo.
Basi ungana nasi tujijuze mengi kwa
Shamba Shape Up.
Leo tunamtembelea mfugaji wa nyuki na mfugaji Simon.
Simon amemuoa Grace.
Sio tu wana watoto wao 7, pia wanawalea watoto 6 kutoka kwenye familia ya kaka yake Simon.
Hivyo ni muhimu maradufu Simon awe mfugaji mwenye mafanikio.
Shamba lao lina ukubwa wa ekari 30 na Simon hafugi tu nyuki kwa ajili ya asali.
Ana mifugo wengine pia.
Simon.
Hey!
Yes, karibu kwa tuga yetu.
Hey.
Hey, asante sana. Eh?
Karibu hapa ni Kapkuikui. Hii ni tuga la asali. Hapa tukunanunua asali kwa wakulima.
Ehe.
Pia tunatengeneza, tunaweka kwa mkebe na tunauza.
Uko na vitu zingine kwa shamba?
Tuonyeshe shamba.
Niko na msinga na karibu twende
Eh.
Aya, twende
tuone.
Tuende basi tuone.
twende tuone, twende twende.
Yes, karibu.
Haya, tupande juu, tupande juu.
Yes. Nimefurahia vile Shamba Shape Up wametembelea kwangu. Alafu pia ile kitu inanifurahisha zaidi ni kutembelea wakulima wenye inafanya vitu tofauti tofauti.
Hebu tufunge hema na kuanza kazi. Ardhi kame na nusu kame kama hii ya Baringo inachukua 80% ya eneo la ardhi ya Kenya na ni nyumbani kwa theluthi tatu ya idadi ya wananchi wa Kenya. Lakini hali ya maisha hapa zipo kwenye hatari kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na usimamizi usio na mpangilio. Tumekuja kujua kuhusu mpango unaosaidia kurudisha mazingira na kuleta faida shambani unaoitwa PRM, Participatory Rangeland Management. Unafanya kazi kwa kuhamasisha jamii kufanya majukumu endelevu kwenye kuhudumia ardhi, hususan ardhi ya pamoja. Msingi wa hatua ya kwanza ni kuweka ramani ya ardhi, kutambua rasilimali zake. Tumekuja kukiwa kukavu, lakini baada ya mvua kutakuwa na kijani sana. Simon ni mwandanaji wa mapema wa PRM, hivyo tumekuja kujua hisia zake. Akijiunga nasi ni Ken Otieno, mkurugenzi mkuu Resource Conflict Institute, Reconcile. Amekuwa akifanya kazi na wafugaji kusaidia kutekeleza PRM. Kuweka ramani au kutumia map, kuna umuhimu gani kuchora hiyo map au ramani?
Umuhimu ya kutambua useremali katika sehemu yenu, kwa sababu wewe utajua ni nini ni mzuri kuifanya hapa, nini iko hapa na ni nini itafanywa huko. Sasa hapa nilitambua hapa ni itakuwa mzuri nikiweka nyasi. Kuna sehemu ambaye ni kuweka manyumba na kuishi.
Mapping ni muhimu. Umuhimu wa mapping ni ya kuwa na mpangilio ambaye itakuwezesha hata ku allocate zile resources unazo. Kuna natenga sehemu za maji, tenga sehemu za kufanya conservation. Umuhimu wa mapping ni hiyo kurestore yale degraded rangelands na hata kuwezesha hii mambo ya kurestore the land cover.
Aha. Sehemu kubwa ya ardhi inayotumika na wafugaji katika maeneo haya yanamilikiwa kwa umoja. Rasilimali ni ya pamoja kushirikiana. Hivyo, kushirikisha kila mmoja katika jamii katika kupanga kunasaidia kuepuka mzozo. Shamba maridadi kabisa, au walionaje Bwana Ken?
Ni safi.
Simon anafanya kazi vema na jamii katika ardhi ya pamoja. Hata hivyo, ana ardhi yake mwenyewe Ambako anaweka katika mazoezi baadhi ya mafunzo anayojifunza kutoka PRM. Simon amemaliza tu kuvuna, lakini wiki 2 zilizopita shamba lake lilikuwa na mwonekano kama huu. Lakini je, malisho yamewanufaisha vipi wafugaji?
Hii nyasi kwa jina ya utaalamu anaitwa Singra ciliaris. Hii nyasi faida yake inamea haraka, alafu pia tunapata faida ya mbegu, tunapata faida ya nyasi yenyewe kukulwa na ng'ombe na kuongeza maziwa na kuongeza nyama. Alafu nyuki wakati imetoa maua, nyuki inajaa nectar.
Kwa hivyo kuna nyuki wengi kabisa.
Tuko na nyuki, tutapata asali nyingi hapa.
Aha, Bwana Ken, nyasi hii ina faida gani ingine kwa wakulima?
Asante.
Kwa ile tunaita mechanism ya kufanya restoration. Kitu ambayo ni muhimu kwa rangeland restoration ni kuangalia zile livelihood opportunities ambazo ziko, na tena tunaangalia ecological na environmental benefits. So utapata ya kwamba reseeding ni kitu ya muhimu, na sana sana kwa zile sehemu ambazo zimetengwa, zile tunaita rehabilitation units, waweze tu kuondoa zile mimea ambazo hazifai na waachilie hiyo sehemu ili iendelee kujinawiri kivyake. PRM haijaleta kitu mpya, lakini imeleta nafasi ya watu kujizungumzia na kujua ili walinde na watunze rasilimali yao.
Haya basi, Bwana Ken, hapa tunaona nini?
Tunaona rangelands ama sehemu kame in its original habitat state. Ukiangalia hii utaona ya kwamba kuna mimea ambazo hazitakikani, yale mimea ambayo wamekuja kwa sababu ya degradation.
Hapo awali shamba yangu ilikuwa kama hapa. Ukiona kwa ukweli ndugu yangu, hii ni miti yenye mbuzi ya kule, hakuna nyasi imemea huko. So ukiwa na ardhi kubwa yenye imekaa namna hii, hata kusaidia utakupa, utaletewa relief na serikali na uko na ardhi yenye kuna rutuba. PRM amenisaidia kutambua rasilimali ile niko naye kwangu na ile tuko naye kama community.
Haya basi, nyuki, nataka kuona pale umeweka mizinga ya nyuki.
Nyuki haiwekwi karibu na manyumba.
Ehe.
So tutatembea kidogo. Asante.
Tuko na wewe, utanipeleka hapo nione hao nyuki. Bwana Ken, asanti sana kuelimisha wakulima wetu.
Asante. Okay, asante.
Sio tu wanaume ambao wana usemi katika kusimamia rasilimali za nyikani au rangelands. PRM inahamasisha wanawake kushiriki pia, na uzalishaji wa asali ni muhimu. Irene Alo Mukalo kutoka Reconcile amehusika katika jukumu muhimu la kusaidia wanawake kuchukua nafasi katika kusimamia jamii, wakati huo huo wakijenga hali ya maisha ya familia. Anatupeleka kukutana na kikundi cha wanawake cha Kaptombes. Hawatengenezi vibuyu na mikufu kwa ajili ya kuuza pekee. Sasa wanaendesha biashara yao ya asali.
Haya, karibu karibu Irene, karibu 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 kabisa, karibu kabisa, karibu karibu kabisa.
Asanteni sana, asanteni sana. Yamune?
Chamegei.
Unaona mimi najua.
Karibu.
Naona mko very busy, mnatengeneza nini?
Tunashona makibuyu.
Sasa hii tu ndo kazi huwa mnafanya ama kuna kazi ingine mnafanya?
Asali, tunafurahianga asali. Hii area yetu ni dry kweli. Hatuna kitu kingine tunaweza toa kwa hii area yetu kama sio asali, kama sio mbuzi, hatuna kitu kingine tunatoa. Najua asali hakuna pesa mingi. Tunashukuru Reconcile sababu alitupea mzinga 6. Sasa tunaelekea kuvuna. Anatusaidia tukiuza, tuna watoto wetu wa shule, anatupea maneno ya chakula ya nyumbani. Ikibaki pesa ikibaki tunaweka kwa account kwa mwaka moja, tunachukuanga dividend.
Na sasa Evelyn, nataka niendelee na wewe. Ilifikaje mpaka nyinyi kina mama mkafikiria kwamba mtaweza kufuga nyuki ili muweze kupata asali? Mulifikiria nini?
Tunashukuru Reconcile na PRM sababu ametusaidia kama sisi wamama wa Kaptombes Women Group.
Aha. Aha, nimesikia hapo Irene oye, Irene hoye. Nikasikia hapo Reconcile, nimesikia hapo PRM. Irene.
PRM ni mradi ambao umehifadhiwa na European Union, na mradi huu tulipouanza uko na malengo matatu, lakini nitaongelea lengo ambalo linaangalia wamama ama linaangazia kina mama. Na hilo lengo haswa ni ile kupea wanawake uwezo wa kushiriki na kutoa mawazo na vile vile Kujumuishwa katika ile hali ya kufanya uamuzi na haswa katika kutunza na kutumia rasilimali ambazo pia zinapatikana katika nyanja za kichungaji. Hii ni jamii ya kichungaji, na jamii ya kichungaji mara nyingi mwanamke anachukuliwa kama mtoto, ni mtu ambaye hata anadharauliwa. Na kwa hivyo ilibidi tupate kuzungumza na kubadili mawazo yao ili waone ya kwamba mwanamke vile vile anafahamu, ana akili, ana uwezo wa kushiriki na kuchangia. Wako na wanawake sasa wamewaleta kwa komiti, ndio. So unapata ilikuwa ni kitu ambacho kilijumuisha kila mmoja, ikakuwa wanaume wako pale, kina mama wako pale, wakachangia mawazo ili waweze kukua kama jamii.
Kwa hivyo saizi waume wanawakubalia mnafanya kazi ambayo pengine zamani ilikuwa inaonekana kwamba ni yao. Mambo imekuwa vipi?
Amekubali. Tumeingia chenda kama kamiti sasa tuko kama chenda, sababu zamani yani mkutano yoyote ile inafanyika kwa crown hapa chini au kwa chenda. Sasa saa hii PRM vile alifika, sisi wamama tukakumbukwa tuingie chenda. Tuko na sauti hata saa hii kwa tukienda sasa kitu kama nini tunasema hata sisi lazima tuko mbele, sababu sasa kama tumekumbukwa hata sisi tuko na sauti, tunafurahia.
Sawa, lakini kwa nini sauti za wanawake ni muhimu sana katika kamati?
Jamii za kichungaji zimegawa majukumu ya kina mama na akina wazee ama akina baba.
Wazee.
Unapata kwamba mama ana jukumu haswa ya kutunza wale wanyama wadogo kama ndama, na hiyo ikiwa inakuwa ni jukumu ya mama kujua ya kwamba kama ni nyasi nitatoa wapi, kama ni maji nitatoa wapi, kwa sababu huyu ndama lazima akue, lazima ale na lazima akue ili akue ng'ombe. Vile vile anatumia rasilimali kwa njia tofauti. Anatafuta kuni, anatafuta dawa, anatafuta matunda, anatafuta chakula kule. So mambo kama yale. So unapata kati ya wanawake na wanaume wana majukumu mbalimbali, lakini yanapata kupatana na kuiana kwa sababu ni ile hali ya kutumia na kutunza rasilimali. Katika mradi wa PRM tuko na kitu tunaita Community Rangelands Investment Fund. Na hii fund inapea jamii nafasi ya kuangalia changamoto ambazo wako nazo na wanataka kuzishughulikia. Kwa mfano, ikiwa mtatambua ya kwamba mna uhaba wa maji, mna mawazo gani ili muweze kuongeza kiwango cha maji katika jamii? So hivyo ndivyo PRM imetembea na hii jamii, sababu imekuwa ni safari ambao kidogo kidogo wakipata kuelewa, nao pia wanapata kujielewa. Kwa mfano kama jamii, sisi hatuoni kama wanawake wako sawa, lakini ina make sense, wacha sasa tuwalete.
Kupitia kwa PRM kama wanawake, kama wamama, tumeona tunasonga mbele. Ile PRM wanatupea mizinga, tunatoa hiyo asali sasa, tunauza. Unaona mzee anatoa kidogo huko, we kama mama unatoa kidogo, anaona kama unamsaidia
Aha, kwa hivyo inasaidia kuleta furaha na amani kwa jamii.
kabisa.
Ah, sio ni jambo zuri, na mbona sioni kama mmefurahi? Sio ni jambo mzuri.
Tunafurahi.
Kama mzee anaweza kuja kila siku na amefurahi, ni kutabasamu tu kwa nyumba, sio ni jambo zuri?
Ni mzuri.
Ah, nimesikia kuna mizinga mliwapatia mizinga 6. Kwa saizi zinawasaidia, zimetosha ama pengine mngetaka pengine kuwa na mizinga zaidi?
Najua sasa tukipata mzinga kikuwa mingi tunapata asali mingi na tunapata pesa mingi.
Na sasa unajua ikiongezeka lazima itabidi kufanya kazi pengine kwa mkono itakuwa ngumu. Pengine mtahitaji mashine ya kuvuna hii asali, si ndio? Na pia pengine sisi kama Shamba Shape Up tukikuja tuna mawaidha hapa na pale. Huwezi jua pengine tutapata suluhisho juu ya hilo jambo. Sawa sawa. Tony.
Naam.
Mambo vipi, unaonaje?
Wakulima wakijikusanya kwenye vikundi na wafanyakazi kwa pamoja, bila shaka watapata manufaa tele kutoka kwa shamba lao.
Kweli kabisa.
Na wewe waonaje?
Unajua ukiwanufaisha wanawake kwenye jamii, basi jamii inakuwa na nguvu zaidi.
Na jamii ikiwa na nguvu, nalo taifa linafurahi.
Karibu tena
Kwa Shamba Shape Up.
Tupo Baringo na tumemtembelea Simon. Tunataka kujua jinsi fedha inavyoweza kukuza biashara yako.
Na kufuga mbuzi katika mabadiliko ya tabia nchi. Twende kazi.
Twende.
Haya. Kaunti ya Baringo ni mojawapo ya wazalishaji wakubwa wa nyama ya mbuzi ndani ya Kenya, na takriban nusu ya wananchi wake wanajishughulisha katika uzalishaji wa mbuzi. Lakini katika miaka ya karibuni, Mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha kiangazi kikubwa na kusababisha kupungua kwa malisho kwa ajili ya mbuzi. Hivyo tumekuja kukutana na mtaalam Solomon Kerienyi kutoka kaunti ya Baringo kujua nini kinaweza kufanyika ili kuwasaidia mbuzi wa kaunti ya Baringo. Bwana Solomon, kuna umuhimu gani wa kuweka mbuzi haswa katika sehemu kama hizi kame za Baringo?
Sehemu za Baringo kuna sehemu kavu na sehemu nyanda za juu. So nyanda za chini imeonekana ya kwamba inaweza kukua muhimu kufuga mbuzi. Kwanza mbuzi sana sana, wacha hata ng'ombe, kwa sababu mbuzi inaweza stahimili jua kali. So muhimu ya kufuga mbuzi ni ya kwamba wakulima wetu wakifuga hiyo mbuzi wanaweza uza mbuzi moja na wapate mahindi gunia moja. Hapa hakuna mahali inaweza limwa kwa sababu ya jua kali, hailimwi sana.
So mbuzi ni kila kitu kwetu. Ukitaka kupeleka mtoto shule lazima uuze. Ukitaka maziwa mzuri yenye mtoto hata siku na washako, maziwa ya mbuzi.
Alafu muhimu tena ya mbuzi ni ya kwamba mbuzi ni mnyama mdogo, si kama ng'ombe. Na mnajua culture ya hapa ni ya kwamba ng'ombe watu wanasema ni ya wazee ndio wanaamua wakati wa kuuza ama wakati wa kuchinja. Lakini wakifuga mbuzi kila mmoja anaweza kuamua, wake na mama, hata vijana, hata watu walemavu wanaweza fuga mbuzi kutumia vile wanataka. Hakuna maswali mengi. So mbuzi ni muhimu kwa sababu kila mtu anaweza kufanya hiyo kazi.
Mbuzi ni rasilimali mzuri kwa ajili ya jamii yote, lakini wakulima watafanya nini basi kuwahudumia wakati hali ya tabia nchi inabadilika?
Kuweka mbuzi wengi kuna madhara, itamaliza majani iko chini. Ikinyesha ama pepo ikikuwa kali inaweza kubeba mchanga. Sasa inawacha hali ya ardhi iwe haina rutuba.
Sasa wewe ungependekeza mkulima afanye nini?
Ningependekeza mkulima apunguze mifugo yake, alafu aimarishe wale wamebaki kwa kutumia ndume ile ya hali ya juu kidogo, ili abadilishe apate mbuzi kubwa ile inakuwa haraka, alafu ile kuna nyama kubwa ili akiuza anapata pesa nyingi kuliko kuwa na mbuzi wengi ili akiuza anapata pesa kidogo.
Apate mbegu mzuri, pate mbuzi mzuri, akimuuza tuseme mbuzi moja ni kama amewauza mbuzi 10.
Yeah. Yeah. Mbuzi 10, yeah.
Manake pia mbuzi 10 wanakula.
Wanakula, yeah.
Na sasa wewe ungependekeza mbegu gani na ya mbuzi gani?
So ningependekeza wakulima watafute mbuzi ile wakilete inastahimili area yao. Kama hapa sasa mahali tuko ni mahali pa joto. So mbuzi ile tunapendekeza ni mbuzi ya kala coat, ile inatoka upande wa Isiolo, ama tunaweza pata kwa taasisi zetu za kiserikali kama KALRO.
Aha, na sasa wewe uko na hiyo aina ya gala.
Kwa sababu ya mashauri ya mtaalamu wetu nitatafuta hiyo. Yes.
Haya. Sasa mbuzi wako wanaenda malishoni na bila shaka watahitaji maji. Maji inatoka wapi?
Kwa wale mbuzi wanaenda malishoni wanapitia pale iko mtaro ya maji, wanakunywa. Shida yetu wakulima ni tukipeleka mbuzi kwa malisho ya watu yote, mbuzi tachanganyika, watapata kupe, watapata minyoo, wataambukizana ugonjwa.
Chanjo ni lazima kila wakati watengeneze orodha ya wakati wa kuchanja kwa mwaka ili izuie magonjwa ya. Na tena minyoo, wahakikishe kwamba wamepatia dawa ya minyoo kulingana na mawaidha ya daktari.
Kwa taarifa zaidi kuhusu chanjo na dawa za minyoo kwa ajili ya mbuzi, wapigie iShamba.
Tuchukue mashauri ya mtaalamu wetu, tupatilishe na tukate mbuzi iwe kidogo, ili tusite kukua naye kwa muda mrefu.
Hivyo kumbuka: 1. Fuga mbuzi wachache. 2. Upate mbegu mzuri ambayo ni imara. Na 3. Chanja na wape dawa za minyoo mbuzi wako.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya.
Katika wiki ijayo, tunatarajia mvua kidogo sana au ukosefu wa mvua kwenye Kenya mzima isipokuwa ukanda wa pwani na magharibi. Maeneo mengi ya nchi yatakuwa makavu na mvua chini ya milimita 5. Hii inajumuisha mashariki, kaskazini mashariki, bonde la Ufa na ukanda wa katikati. Kaunti za pwani ikiwemo Kilifi, Kwale, Mombasa na Tana River, ikijumuisha baadhi ya maeneo ya Garissa, watapata mvua ya wastani ya hadi milimita 50. Lamu ndio kaunti pekee katika ukanda huu ambako mvua ya wastani hadi mvua kubwa sana itapatikana kuanzia milimita 25 hadi milimita 105. Ukanda wa Magharibi na Nyanza, kaunti za Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga, Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori zinatarajia mvua ya hadi milimita 50 na Kisii na Nyamira zikitarajia mvua nyingi kidogo hadi mvua ya wastani kuanzia milimita 15 hadi 50. Ikiwa uko katikati mwa Kenya, bonde la Ufa na Magharibi, mimea ya mahindi karibu inafika kimo cha magoti. Huu ndio wakati mzuri wa kujazia, yani top dress, na mbolea yenye nitrojeni kama vile CAN na urea. Tumia kijiko kimoja cha chai cha mbolea kwa kila mmea. Mwagilia mbolea mchangani kuzunguka shina la mmea sentimita 15 kutoka kwenye shina. Viwavi jeshi vimeonekana kwenye baadhi ya kaunti kwenye ukanda wa bonde la Ufa na Magharibi. Uharibifu wao ni mbaya sana wakati wa ukuaji wa mimea yako na inaweza kukulazimisha kupanda upya mimea yako. Anza kudhibiti kwa viwadudu vinavyopendekezwa mara tu baada ya mdudu kuonekana pale matundu yanatokea kwenye mmea. Ingawa mvua itakuwa kidogo msimu huu, kuna siku huenda kukanyesha. Hakikisha unavuna maji ya mvua katika siku hizi kwa ajili ya kutumia kukiwa na ukame. Wakati wa mvua kutakuwa na ongezeko la minyoo ambao wanavamia mifugo. Fuata ratiba iliyopendekezwa ya kuwapa dawa za minyoo ambayo ni mara moja kwa mwezi kwa ajili ya ndama na kila baada ya miezi 3 kwa ajili ya ng'ombe. Kwa taarifa zaidi za kilimo, wasiliana na iShamba kwenye 0711 082 606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Sio tu mbuzi ambao ndio sehemu muhimu wa uchumi katika maeneo haya, ni nyuki wa asali pia. Sehemu kubwa ya tani 4,000 za asali inayozalishwa Kenya kila mwaka inatoka kwa maeneo kame na nusu kame. Kikundi cha wanawake cha Kaptombes kiliamua wanataka kuwa sehemu ya hii simulizi ya kufana, lakini daima kuna changamoto na kutopata fedha kusaidia kukuza biashara zao ni mojawapo. Hivyo nimeamua kwenda kuonana nao. Nimemwalika mgeni maalum Albert Bundi, anaenda kuelezea jinsi taasisi za kifedha zinavyoweza kusaidia kugeuza biashara ndogo kwa kiasi kidogo cha pesa kuwa mali kubwa au na utajiri mkubwa. Lakini kwanza, hebu tukagundue kwa sasa kikundi kinafanya nini na pesa zao. Kina mama wa Kaptombes Women's Group, mnaweka pesa wapi?
Tunaweka chini ya kitanda.
Chini ya kitanda?
Ndio utoe polepole.
Mimi najua mali kila mmoja wenu anaishi, nitakuja nitachukua hiyo pesa yote.
Yes.
Albert, ama wewe unaonaje?
Ni hivyo Karoma, pengine ile nyumba inaweza chomeka.
Si ndio?
Yes.
Inaweza chomeka, mtu apange kuiba vile sasa najua mahali mnaishi nikuje niibe. Pesa imeenda tu hivyo jamani. Albert, tutaumia hivi na uko hapa?
Sasa naambia kina mama tusiumie, tufungue account. Unaweza enda uweke pesa yako huko Marigat kwa branch, ama siku hizi pia tuko na simu. Unaweza tuma ama unaweza toa pesa kwa account kutumia simu yako ya rununu ya mkono. Sio lazima uende mpaka kwa branch. Hata ukiwa huko nyumbani, ile pesa yako iko kwa account. Kama kitu unataka kununua, unatoa, unafuruta kutoka kwa account, inaingia kwa simu yako, unanunua. Ama pengine kama kuna pesa uko nayo unaweka kwa simu, unatuma kwa account. Kwa hivyo sasa akina mama tusiwe tunaweka pesa wapi? Huko kwa mattress huko nyumbani, huko tulitoka. Ni sawa.
Lakini kuna faida zingine za kuweka pesa benki ukiachana na usalama.
Pengine wakati mwingine tunasema mkulima anaweza save pesa kwa account afanyie ile mahitaji yenye anahitaji. Vile Kara amesema mnahitaji mizinga. Huwa tunaambia wakulima sio lazima mchukue mkopo, mnaweza weka pesa kwa account.
Ni shilingi ngapi mtu anaweza kukuja kuweka account? Kwa wamama kila mtu anataka asave ngapi sasa?
Ile pesa ya chini kabisa unaweza save Ni shilingi 50 peke yake. Kama mzinga moja ni 5,000, unaweza weka pesa kwa account kila mwezi. Kama unasema mwaka kwa mwaka unataka kusave 5,000 ununue mzinga, utaweka 5,000 alafu utadivide na 50 shillings kwa siku zenye unataka kusave. Then ikifika siku 100 utakuwa umekuwa na 5,000, alafu utachukua zile 5,000 unanunua mzinga na unaendelea na nini na kazi ingine. Lakini tuseme kama wewe unataka kununua mzinga leo ya nyuki, hutaki kungojea kusave, juu umeshafungua account, tutaangalia ile account yako, alafu tutakupatia loan in form of ya mzinga. Wewe utaenda na mzinga, utakuwa unatumia hiyo mzinga kuvuna nyuki. Wewe kwa kila mwezi kama ni 5,000 utakuwa unarudisha 500 kila mwezi, na utakuwa umepata mzinga na unaanza kufanya nini? Kazi.
Hivyo hizi hapa njia mbili za kupata mzinga wa nyuki. Unaweza kuweka akiba na kununua unapokuwa na pesa ya kutosha, au unaweza kupata mkopo na kulipa mkopo kutokana na faida zako kutoka kwenye kuuza asali.
Kwa siku ya leo nimesikia mnataka mizinga. Sasa niko na bidhaa hapa vile mnaona. Tumesema tunataka kusoma kwanza ndio muelewe nini mnahitaji na ndio muelewe jinsi kila chombo chenye kwa hapa inafanya kazi. Ndio maana tukipatia loan at least mkulima kuna maarifa ya kufanya nini ya kutosha.
Kufungua akaunti ya benki sio tu sehemu salama ya kuweka akiba ya pesa zako na kupata riba au sehemu ya kupata mkopo. Baadhi ya benki pia zinatoa ushauri wa kilimo. Wanaweza kukuonyesha jinsi vifaa vinavyofanya kazi, kuelezea kiasi gani cha pesa za ziada unaweza kupata kupitia wao na kupendekeza njia za kulipa kwa ajili ya vifaa. Hivyo, wakulima wetu wanaweza kuboresha vifaa vyao wakati huo huo wakitengeneza pesa za ziada. Lakini wakulima kweli wataweza kumudu hivi vifaa?
Hata ukiangalia bei ya hii machine sio bei ghali sana. Mlisema mko wanachama 20 na hii machine ni 12,000. So 12,000 ukidivide na 20 anastahili kulipa 600. 600 ukidivide kwa mwaka mzima ni pesa kidogo sana, ni kama 50 bob. Na hiyo ndio maana ya kujiunga kwa group. Mkiwa kwa group ile mnakuwa na ile uwezo wa kufanya nini? Kufanya kazi pamoja.
Albert, asante sana, tumefurahi.
Yes, Caro.
Kwa hivyo sasa tunajua mifuko yetu iko Nairobi Siek.
Habari yako Albert?
Yes, mzuri sana.
Caro, kunaendeleaje?
Kuna hela vizuri. Sasa wewe ushapata dhahabu yangu.
Hii ndio ile dhahabu ambayo tulikuwa tunatafuta. Kina mama mmefurahi? Mmefurahi kabisa eh? Haya basi, tutaonana wakati mwingine hapa kwa
Shamba Shape Up.